Ripoti za AyoTV pamoja na MillardAyo.com na ripoti kutokea Gombani ya zamani hapa visiwani Pemba.
Anafanya kazi moja. Lakini ambaye anaweza kahamasua
Ambacho kinachoendelea ni miongoni kati ya michezo maarufu hapa visiwani Pemba, ambapo asili na asili imekuwa ikifanyika hapa, na hivi ndivyo ambavyo zoezi hili lilivyonogeshwa kupitia bonanza la utalii ambalo linalofanyika hapa visiwani Pemba, ikiwa leo ni kilele chake.
ni pale ambapo ng'ombe huyu anakuja kwenye spidi yake na ukaweza kumpisha bila kukugusa. Hicho ndio kinahesabika kama noningea. Ng'ombe huyu akikugusa kama utaanguka, ni kwamba sheria amegusa mwili wako. Kama unavyoisoma ile dorio ambayo unaipiga kwenye mambo ya ulingo kule kwa ndugu zetu.
Hizi ni ripoti za UTV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Hiyo. Shauri yako kweli. Hii kweli shauri yako. Inakwenda mimi dola. La la la. Anarudisha bili. Mwachie, mpe kamba, mpe kamba, mpe kamba. Mlete katikati. Lete katikati, unanitia nzuka. Iye, lete katikati ya uwanja ng'ombe.
Hiyo ndo shauri yako, ukiichezea imekula kwako. Maana ya kucheza
Mheshimiwa. Yule amepigwa.
hajakubali kushindwa.
Ng'ombe anakusoma unapodondoka.
Yes, yani hajakubali kushindwa, yeye kapiga.
Anasema bado ni hiyo. Hiyo kacheza.
Maana yake yeye ndio steering mpaka sasa hivi kwa ng'ombe wetu.
Lakini matamasha haya yaende yakaongeze nafasi za vijana na wanawake katika kupata fursa zinazotokana na utalii uliokuwepo Zanzibar. Nikuombe sana Katibu Mtendaji, tunayo changamoto na lazima tuseme, vijana wetu wengi wanakosa nafasi ya kushiriki moja kwa moja katika utalii, na hii pengine inatokana na mipango yetu na miundo yetu tulionayo. Matamasha haya yakajenge uelewa, vijana wazipate fursa, na hasa katika eneo la watembeza watalii. Hii imekuwa ni kiu yangu ya muda mrefu. Pale kuna ajira ambazo bado zimebanana. Tukajenge uelewa, tukafungue milango, vijana wapate fursa. Ninawaombeni sana kwa mara ya mwisho, matamasha haya yasisite, yaendelee, na ni vyema basi yafanywe at least mara mbili kwa mwaka, ili kuamsha ari ya wananchi wetu, moja, kujua utamaduni wao, lakini pili, kuzikimbilia fursa ambazo zinapatikana ndani ya utalii wetu.
Ulikuwa ni mchezo wa duathlon ambao umeanzia kwa kuendesha baiskeli kuanzia Wete kupitia Kinyasini hadi Gombani ya Kale. Baada ya hapo walikimbia kwa miguu kuanzia Gombani ya Kale hadi Chake Chake Hoteli. Mchezo wa pili ni gwaride la punda ambalo lilianza Tibirinzi, Mataani, Macho Manne hadi Gombani ya Kale. Na mchezo wa tatu ni huu hapa ambao tumeushuhudia, mchezo wa ng'ombe. Aidha, tamasha hili la siku 4 ambalo limeanza rasmi kuanzia tarehe 27 hadi leo tarehe 30 Novemba lilianza na mashindano ya ngalawa siku ya mwanzo, mchezo wa triathlon siku ya pili. Siku ya tatu tulikuwa tunatua ya sehemu za halal na sehemu kwa ajili ya kuendeleza halal tourism. Lakini leo siku ya mwisho tulikuwa tuna duathlon asubuhi kama vile nilivyoeleza, gwaride la punda na mchezo wa ng'ombe. Mheshimiwa mgeni rasmi, tamasha hili lina malengo makuu mawili ambayo moja ni kuunga mkono azma ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuifungua Pemba kiutalii na uwekezaji. Lakini pili ni kutekeleza moja ya vipaumbele vitano vya Mheshimiwa Rais kwa Kamisheni ya Utalii ambayo ni kukuza utalii wa michezo, sports tourism. Tamasha hili pia ni jukwaa muhimu la kukuza utalii wetu, kwani linasaidia kuileta pamoja michezo mbalimbali kama vile mashindano ya ngalawa, mashindano ya kuogelea, triathlon, duathlon, gwaride la punda, mchezo wa ng'ombe na mpira wa miguu. Linatoa fursa kwa wageni na wenyeji kufurahia uzuri wa utamaduni wetu na kuunganisha watu kutoka kila pembe ya nchi yetu.